Kwanza kabisa akafika akaanza kulia, mtaalamu, mtaalamu. Mimi nikamwambia hapa hawaliagi watu, hii ni sehemu salama, ukifika na maana unakuja kupata tiba. Kaanza kulia.
Yetu bwana, siku leo tumefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga. Kazi yetu ni moja tu, kukuhakikisha unapata matukio mbalimbali ambayo yame make headline katika mitandao ya kijamii. Na Tanga kwa mganga ambaye inasemekana kwamba huyu ndiye mganga na ni mtaalamu kweli kweli, na amefanya mambo makubwa ambayo wewe ulipaswa kuyafahamu, na kupitia chaneli hii unatakiwa ufahamu kwamba huyu ni mganga ambaye hadi hivi sasa amefanya mambo mazito na ni mazito kwelikweli ya kugeuza binadamu kuwa na miguu ya ng'ombe. Na siku leo tutapiga naye story, tutafahamu mambo mengi sana kutoka kwake.
Njija nzuri,
Habari ya kazi.
kazi iko vizuri, kazi inaendelea vizuri, mambo yanajipa.
Okay, kabla hatujafika mbali, tungependa ujitambulishe, unaitwa nani, kazi yako ina muda gani toka ulivyoanza kufanya kazi hii?
Naitwa Kongobero Majani ya Tembo, Kivunja Machupa, Mwendaraha Mwendaraka. Kazi yangu mimi nina muda ya miaka 18, maana nilivyohuishwa kutoka kwenye kifo, maana nilikufa, nilivyokuja kurudishwa ndo nikaanza miaka 18 iliyopita. Na kazi inaenda vizuri na watu napata wengi na wanapata matokeo, na wenyewe wananiambia kabisa matokeo ni mazuri.
Wanakuambia kabisa matokeo ni mazuri kutokana na kazi ambayo unaifanya.
Kazi kubwa, napiga kazi. Kazi ni nzuri na kazi kila ina vigezo vya aina yoyote. Kwa sababu Kongobero Majani ya Tembo, Kivunja Chupa, Mwendaraha Mwendaraka huaga habahatishi.
Hizi taarifa ambazo unazisikia kwamba kazi yako ni kubwa na ukifanya kazi lazima ambayo umemfanyia kazi aje kukushukuru, unazipata wapi? Kwa mtu mwenyewe ambaye umemfanyia kazi anakuja kukupa au inakuwaje?
Wengi sana, sio yeye tu. Mimi naona hata kama ninavyopita pita, kwa sababu kuna muda mwingine napita, kuna muda mwingine hata hivi vitu vyangu vinaniletea taarifa kwamba mtu amefanikiwa, mtu mwingine kafanikiwa kweli. Pia hata hao wenyewe ambao wanakuja wanapata taarifa, wanakuja kupata dawa tiba hapa, wanakuja kunishukuru tena sana kwamba tumepata vizuri, kila kitu ulichotuelekeza kimeenda vizuri, lakini dawa yangu usivunje masharti. Basi
Dawa yako usivunje masharti. Hiki ndio ambacho unasisitiza
hicho ndo kabisa, usivunje masharti. Nikikwambia nenda kafanya hivyo, nenda kafanya hivi, lakini ukijifanya wewe unaenda kufanya tofauti, inakurudia wewe kile ambacho nilikidhamiria kwa yule nilichotaka kumfanyia.
hapa kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kupata taarifa kutoka kwako, na inasemekana kwamba wewe ndio uliyemfanya huyo mwanamke akawa na miguu ya ng'ombe. Hebu tueleze imekuwaje kwaje na ilichukua muda gani kumfanya hivyo?
Kwanza nashukuru kwa sababu tayari kumbe zimefika salamu. Nimefurahi kwanza nimekusikia hivyo. Kwa kweli nilifanya mimi hiyo kazi. Nena ni kazi ambayo ilitumia tu muda mchache. Muda mchache kimatumizi ya kazi, lakini muda mkubwa kwa utendaji wa kazi. Kwa kweli nilimsaidia. Kama imetokea hivyo tayari kweli amekuwa hivyo. Na mimi nilimshauri, nilimwambia tufanye hivi, maana yeye alisema tumuue, nikamwambia tusimuue. Huyu tumfanyie kitu ambacho yeye atakuwa anajuta miaka nenda rudi. Tayari nishamgeuza miguu ya ng'ombe. Na kweli kama mnasema na nyinyi mmekuja mnathibitisha hilo, ndo mimi hapa Kongobero Majani ya Tembo, Kivunja Chupa, Mwendaraha Mwendaraka.
Majina mengi sana.
Ndo hivyo majina haya uzuri wake kwanza, mengine ilikuwa ni ya duniani, mengine kule ambao nilienda kuzimu. Maana nilienda kama nilivyosema mwanzo, mimi nilienda kuzimu nikarudi. Nilivyorudi mimi ndo maana nikaja na Mwenda Raha Mwendaraka. Ina maana kuna wengine wanaenda kuzimu haraka haraka, wengine wanaenda kuzimu hivi. Kwa hiyo ina maana na imani mimi nilivyokuja ndo maana majina sijatangaza mwenyewe wala sijajiita mimi. Ni mizimu tu ambayo yenyewe ilivyoniingia mimi kama mimi wakati wa kurudi kule, ndo maana yakawa najiita Mwenda Haraka, Mwenda Raha, Mwenda Haraka. Unaenda kwa raha au unaenda kwa haraka kuzimu. Kongobero Majani ya Tembo, Kivunja Machupa, ndo kama wale ambao nawafanyia, tunavunja watu miguu, tunavunja watu, tunawekea miguu ya ng'ombe na vingine vingi.
Mtaalamu umeeleza kwa urefu sana. Hebu tueleze huyo mama ambaye alikuja kwako kwa ajili ya kudai kwamba anafanyiwa vitu vibaya sana na mume wake, ilikuwaje kwaje, alikueleza vipi? Hebu tufafanulie kidogo.
Yule alivyokuja hapa, kwanza kabisa akafika akaanza kulia, Mtaalamu, mtaalamu. Mimi nikamwambia hapa hawaliagi watu. Hii ni sehemu salama, ukifika na maana unakuja kupata tiba. Kaanza kulia. Nilivyomwangalia tu usoni nikaona huyu kuna kitu kikubwa kinaomsumbua. Sasa nikasema mimi cha kufanya huyu, nikamtandikia tu sehemu akatulia, akalia mpaka akanyamaza. Alivyonyamaza nikamuuliza, hebu niambie kilichokujiri zaidi na hichi ambacho nakiona mimi. Akasema, mtaalamu, hebu naomba wewe mwenyewe hapo ndiko uende unakiona kinachonisumbua. Mimi nikaangalia kitu changu hapa, mtaalamu wangu ambao, maana mimi na wataalamu watatu, na mtaalamu wa kwanza huyu, na mtaalamu mkubwa wa pili, na mtaalamu wa tatu, na mimi Kongobero majani ya tembo kivunja machupa. Nilivyoangalia mtaalamu wangu kasema mwenyewe, kaonesha kwamba kuna mtu ambaye anamsumbua, mwanamke mwingine anamchukulia huyu bwana. Ina maana kile kimada cha nje kinamchukulia huyu mme wake wa halali wa ndoa. Sasa wakati huyu anasema nimeteseka naye huyu mme wangu zaidi ya miaka zaidi ya 20, lakini sasa hivi amepata hela kidogo, mwanamke yule akawa anamsumbua. Tayari mume wangu nyumbani haelewi, mume wangu nyumbani nikimwambia tulia hatulii, mume wangu machepere, mume wangu sijui anarudi muda anaotaka ananipiga. Mimi mwenyewe kaniuma. Sasa nikamuuliza, wewe unataka tufanye nini? Akasema, mtaalamu, mimi nataka umtoe duniani. Mimi nikamwambia, mimi Kongobero majani ya tembo kivunja machupa mwendara mwendaraka, kumtoa mtu duniani sitaki. Mimi nataka huyo tumfanyie kitu ambacho ili mradi iwe ni fundisho kwa wengine na kwake pia.
Ili mradi wewe ni fundisho kwa wengine na kwake pia. Ukafanya nini baada hapo?
Pale mimi nikaamua nimfanyie dawa, dawa ambayo ni nzuri, dawa ambayo kiukweli nikifanyaga uwaga sifanyi makosa. Nikamuuliza kwanza, una sadaka? Kwa sababu mimi sadaka yangu sitakagi nyingi kwa watu ambao wameonewa. Ila kama wewe unakuja kutafuta vitu vyako labda hujaonewa, ila unataka upate vitu vya kwenda labda kuwa tajiri, kwenda kuwa nani, hiyo lazima utoe sadaka ili nao mizimu yangu ipozeke. Na naweza nikamwambia leta mbuzi, lete kondoo, lete kuku. Lakini kwa mtu aliyofanyiwa tatizo yeye mwenyewe anaumia, wataalamu kama sisi ndio watakiwa tumsaidie. Mimi nilimwambia wewe lete kichochote ulicho nacho, hata 200 weka hapa chini. Alitoa shilingi 1000 kaiweka hapa yule mama. Shahidi hawa watu wangu, hii mizimu yangu ni shahidi. Kwa hiyo nikaamua nimfanyie dawa yule mama. Yule mama akasema tumuue, nikamwambia huyu sio kumuua, kuna kitu cha kumfanyia. Hichi kitu, kuna mwanamke mwingine alikuja kutoka Kisarawe huko huko Dar es Salaam, alikuja mpaka huko. Sasa nilipokuja kumwambia tumfanyie mume wako kitu kama hicho, yeye alikataa. Yeye mwenyewe mwanamke akawa na miguu ya kondoo mpaka akarudishwa na ndugu zake hapa. Sasa nikamwambia bibi, wewe kama unataka ili mradi mume wako awe na sehemu salama kwako, huyu mwanamke tumgeuze miguu yake, si ndio anaotembea na yule mume wako kwenda sehemu, kwenda kufanya yale vitu ambao wanataka wao? Akasema ndio. Mimi nikamwambia cha kufanya tuanze kukomesha kwanza miguu. Hii miguu tuigeuze iwe ni ya ng'ombe, ili mradi hata mume wako akimuona amkimbie, hata watu wakimuona wamkimbie, hata yeye mwenyewe apate aibu hata ya kutoka nje, ili mradi asitoke kabisa, awe anakaa ndani. Ndio maana na mimi nikafanya hiyo dawa. Akasema basi mtaalamu haina shida. Mimi nikafanya hiyo kazi kwa ufanisi ndani ya siku 3 tu. Ndani ya siku 3. Tena alikuwa amekaa hapa hapa, yule mwanamke analala hapa, anaamka asubuhi, anaenda huko mbele mbele kule, anaenda kutafuta chai yake, anakunywa, anarudi. Ndani ya siku 3 kazi imeshakamilika. Naona anasema anapigiwa simu nyumbani kule, na yeye pia na anapigiwa simu na ndugu zake kwamba huyu mtu huku ndani hatoki na anapiga mayowe.
Umeeleza kwa urefu sana. Umeeleza kinagaubaga, nadhani watu wanakusikia. Kwa utaalamu wako, watu wa namna hii wamekuja wangapi? Na inaonekana umefanya kazi kubwa ambayo haijawahi kutokea. Hatujawahi kushuhudia mwanamke yote ambaye inasemekana ameiba mabwana za watu amekuwa na miguu ya ng'ombe. Hii kwako imekuwa kwa mara ya kwanza. Unajivunia nini kwa hili?
Mimi kwanza najivunia kwa sababu hili ni bomu langu la kwanza ambalo kubwa kama hili. Mengine mimi nafanyaga tu, nakuta mtu anakuwa chizi jalalani. Wanawake wengi jalalani mnakutana nao kule. Sio kana kwamba labda wamezolewa vile. Wengine ndo wanakuja kutengenezwa hapa na mtaalamu. Kwa sababu nakuta ni wasumbufu, wanakera watu, wanasumbua watu, wanavunja ndoa za watu. Ndio maana mimi hii ndo bomu kubwa. Ndio ambao nataka niwaambie umma kwamba kuna mtaalamu sasa hivi nimepatikana. Nimeenda kuzimu ndani ya siku 40 na nimetoka majani Kongobero, niko hapa. Kwa hiyo ina maana yeyote ambaye anafanya vitu kama hivyo, ambaye anaumizwa, aje hapa tumtengeneze zaidi ya bomu kubwa kama hili. Hili la miguu ya ng'ombe tu dogo hili. Kuna mengine mtakuja kuwashuhudia makubwa. Ho, makubwa.
Mtaalamu, watu wateja wako asilimia kubwa, wewe unawapata wateja wa namna gani?
Wengi sana mimi napata wateja wa kike wengi sana, asilimia kubwa ni wa kike. Wa kiume wakija hapa unakuta nataka tu na yeye kwenda labda kuweka kibanda chake vizuri, maana kuna vijicho vya watu nini, namtafutia misukule kwa sababu misukule sinauzwa pale Wami. Pale mi waga tunaoda tu, tunapigia simu kinakuja kimsukule pale anaondoka nacho. Lakini asilimia kubwa wanaokuja hapa ni wanawake, tena wameumizwa katika masuala haya ya kuchukuliwa waume za watu. Ndio maana hili nataka iwe ni bomu kubwa. Ina maana yeyote ambaye anamchukua mume wa mtu, mume wa mtu ambaye ameteseka naye miaka na miaka, leo anafanikiwa, wewe unakuja kwanza kumsebedea sebedea. Watu kama ndio nataka nidili nao.
Umesema wateja wako wakubwa ni wanawake, na asilimia kubwa wanawake wamekuwa wakija wakikulilia kuhusiana na mapenzi.
Ndio, yani hilo ndo kubwa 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 kuliko kubwa zaidi, ndo hilo hapo.
Unahisi ni kwa nini wewe kwa utaalamu wako, kwa nini wanawake asilimia kubwa wanalia kuhusiana na mapenzi?
Mimi naona kabisa dunia imeisha. Ndio maana mimi nachokigundua hapa dunia imeisha, kwa sababu kwa nini mwanamke usitulie na mwanamke na mume wako? Ina maana hawa wanawake wamekuwa ni wengi zaidi au nini? Mimi naona dunia imeisha na hali ni ngumu. Kikubwa ni hali ngumu za maisha ndio zinaosumbua wanawake. Hali ngumu za maisha ndio zinaona mwanamume mwingine wa fulani kafanikiwa, yeye ndo anamfuata. Lakini badala na yeye kutafuta mume wake waanze chini, kulala chini, wahangaike, baadaye na wenyewe wafike katika walikofika wengine, wenyewe akiona tu mume wa mtu ana kitu kidogo, yeye anaanza kumsadadia shadadia. Sasa hii ni tamaa, tamaa mbaya, tamaa ndo zinaowafanya sasa hivi nimeanza kurusha bomu. Miguu ya mbwa hiyo nitawapa, miguu ya mbuzi nitawapa, wengine mpaka miguu ya konokono. Watatembea mpaka majongo, kama majongo. Watajivusha na matumbo, mimi nakwambia.
Okay, wale wanawake ambao wanakuja kuhusiana, wanataka mwanaume ambaye ana pesa, wanataka mwanaume amjali, unakutana nao?
Wale naye wako wengi. Ila kwa sababu Kongomero majani ya tembo kwenye machupa, waga nasaidia kila mtu. Waga sinaga tamaa kwamba huyu ni mwache, huyu anaokuja hapa ni kwamba nataka msaada. Wale waga nampa msaada, lakini namshauri kwamba hapo naweza ukafanya hivi, mwisho wa siku ikawa hivi, usije kanirudia.